Hello, mimi ni Pastor Msafiri. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo naongelea soma Biblia yako. Mara nyingine katika mahubiri mtumishi anaweza akasoma mstari kwenye Biblia alafu akasema na wewe sema au sema amen. Kwa hiyo unasema amen ili kukubaliana na ule mstari ambao huyo mtumishi ameusema. Sasa ni vyema baada ya mambo kama haya ukifika nyumbani ukapitia Biblia ili kujua kwamba yale mambo ambayo mtumishi alikuwa anayasema na huo mstari ndivyo mambo yalivyo katika Biblia. Kwa sababu sio kila neno kwenye Biblia lilinenwa na Mungu. Unaweza ukashangaa, lakini ngoja nikuonyeshe jambo. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 9 inasema, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kwa hiyo mhubiri akisema maandiko yanasema haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia, haya anguka kusujudu, anguka kusujudu, basi na nyinyi mnasema amen au mnaangua kusujudu, ukadhani kwamba kufanya hivyo kwa sababu kasema maandiko basi ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini utashangaa hakuna mahali kwenye Biblia, hakuna mahali ambapo Mungu anasema mtu akianguka na kumsujudia haya yote atapewa. Yani dunia na yote vijazavyo ni mali ya Bwana, kwa hiyo ukianguka kumsujudia unapewa vyote. Maandiko hayasemi hivyo. Unaweza ukaanguka ukamsujudia alafu ukaenda kujirusha kulewa pombe na makahaba. Mungu haendi na watu kama hao. Watu ambao wanakwenda na Mungu ni watu ambao hawaendi katika uovu, wameachana na dhambi na kila machukizo mbele zake. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 inasema, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Pia Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hiyo Mathayo sura ya 4 mstari wa 9 ambayo tumeanza nayo, ambayo inasema haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia, ni neno ambalo Ibilisi, yani shetani mjaribu, alimwambia Bwana wetu Yesu Kristo kule nyikani wakati Yesu anajaribiwa. Ndipo Yesu akamjibu shetani akisema, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Luka sura ya 9 mstari wa 18 na 19 inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Sasa akitokea mtu asiamini, asifahamu maandiko vizuri, akaja akwambia ameona kwenye Biblia mahali pameandikwa kwamba Yesu ni mmojawapo manabii wa kale aliyefufuka, kwa hiyo kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, basi hayo maandiko ni sahihi, utamjibu nini? Hapo ni wazi kwamba kuna ulazima wa kurejea katika maandiko na kuyasoma vizuri kwa upana wake ili kufahamu hilo neno ulilolisoma ni nani alilisema na lilikuwa inamaanisha nini kwa wakati gani. Wahubiri wengi sana na motivational speakers wanapenda kutumia mstari kwenye Biblia ambao unasema let the weak say I'm strong.
Yaani, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Andiko hilo linatoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Sasa ukisoma hii Yoeli sura ya 3 vizuri, Yoeli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ili kupata muktadha, na kama umesoma vitabu vingine kwenye Biblia utaelewa ya kwamba huo mstari ni kwa ajili ya kuwakusanya mataifa ambao wanainuka kwa vita dhidi ya Yerusalemu. Kwa hiyo anayewainua na kuwa motivate wawe hodari ni adui wa Yerusalemu, na hii itakuwa vita ya mwisho ambayo baada ya hapo hakuna nyingine. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 8 na wa 10 inasema, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo huo mstari wa Yoeli sura ya 3 mstari wa 10 ambao unasema let the weak say I'm strong, ni maneno ambayo shetani alikuwa anayatumia au anawaambia watu wa mataifa ili wajikusanye kwa vita dhidi ya Yerusalemu. Ukiona mstari wowote kwenye Biblia au mtu anatumia mstari ambao unahimiza na kusema kwamba wewe ni hodari, wewe unaweza, wewe una nguvu, lazima ufikiri mara mbili, kwa sababu kuna uwezekano huo ni upotofu. Biblia haiko hivyo. Mungu hasemi kwamba wewe unaweza au wewe ni hodari au wewe una vitu unaweza kuwa tajiri kwa nguvu zako. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inachofundisha ni kwamba wewe hauwezi bila Mungu Mwenyezi. Bila mimi ninyi hamwezi neno lolote, ndicho kitu ambacho alisema Yesu. Uhodari huu wa kujitegemea mwenyewe ni kama uhodari wa watu wa zamani wa Nefili au Nimrodi, ambao muda hautoshi kuwazungumzia kwa sasa. Mtu wa Mungu anajitia nguvu katika Bwana ili aseme kama Paulo alivyosema katika Roho Mtakatifu, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ni hayo tu kwa leo, mtu wa Mungu. Asante kwa kuangalia. Barikiwa.